Ambavyo tulishapata na kibali kutoka kwa Mheshimiwa Rais, tutaiongezea pia TANROADS fedha zaidi. Tunakokwenda huko tunaangalia tuiongezee TANROADS fedha zaidi. Kwa hiyo tutaongezea fedha zaidi. Tunapoongeza fedha zaidi, tunaamini kwamba ucheleweshaji ambao ulikuwa unajitokeza, ambao kwa kweli ni uhaba, kwa unatokana na uhaba wa mapato ukilinganisha na mahitaji, tunaamini mkishatunisha zaidi mfuko, basi hata hiyo kasi ya kuwalipa ili waendelee na kazi utafanyika zaidi. Kwa mimi nilisisitize tena, twendeni tukafanye kazi kwa kujiamini sisi wenyewe ili tuweze kujenga uchumi wetu na tuwajengee uwezo watu wetu sisi wenyewe. Niliona hiyo orodha nani, Mheshimiwa Waziri, tafuta siku nyingine niwapate wa class 1 hao, nataka niwapate. Nataka niwapate niwaone. Tuambizane. Tunatakiwa tujiamini. Ndugu viongozi, nasema hivyo kwamba tunatakiwa tujiamini kwa sababu hilo na lenyewe nalijua watu wetu la kutokujiamini. Mheshimiwa Waziri, bahati nzuri na wewe umewahi kupitia kilimo kule. Ilikuwa vinatolewa vibali vya biashara tu hivi. Mtu anaenda anaomba kibali, anataka kuagiza sukari mathalan. Anapewa kibali, alafu badala ya kuagiza apate ile super normal profit mwenyewe, anaenda anauza kibali kwa chenji tu. Mambo ya kutokujiamini. Alafu super normal profit yote anamwachia mtu. Sasa na hii sasa usije ukapewa kazi kubwa alafu ukaiuza. Ya kuridhika tuna kanani kadogo kadogo hivi badala ya kutengeneza. Unajua napatapata mpaka kigugumizi kwa sababu kuongea kwenye kitu kinachokuudhi ni jambo gumu sana. Hebu ninyi niambieni Watanzania young billionaires ni kina nani? Tumebakiza wazee tu wametengenezwa siku zilizopita zile. Young billionaires wako wapi? Kwa hiyo tunatakiwa tuende kule. Tunataka seriously tujenge uwezo, na mimi nawaambieni kwa kazi kubwa nchi hii inayofanya, kama sisi tutaamiana tukafanya hizo kazi, tutatengeneza uchumi ambao uko very stable. Utakuwa na private sector ina nguvu hasa. La mwisho, kwa sababu mmekaa kimya sana kwa muda mrefu, basi niwaage na wasalimieni tu kwa hisani ya salamu mpya. Na wasalimia
Rais wamekenunua.
kwa hisani ya salamu mpya. Asanteni sana.